Has_Billion, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Harmonize pamoja na Zuchu watapanda steji moja, yaani watapanda kutumbuiza kwenye jukwaa moja. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa havijawahi kujitokeza mara baada ya Harmonize kuanzisha recording label yake, lakini pia mara baada ya Zuchu ambaye ni kitinda mimba cha WCB, wanasema mziwanda, kiziwanda ama kaziwanda ka WCB, wakati wote wakiwa wametoka kwenye mikono ya Simba aka Diamond Platnumz. Diamond pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataungana naye, yaani wataungana na Zuchu, wataungana na Harmonize, wataungana na Meddy, wataungana na Nikita, wataungana na Eddy Kenzo kuweza kulishambulia jukwaa moja. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna sura ambayo inakupita, wacha nikusogezee hii story kwa undani zaidi. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza mimi kuisogeza story ya Zuchu na Harmonize wakiwa wanang'ang'ania ama wananyang'ania, bwana Kiswahili noma, wakiwa kwenye mchakato wa kuweza kuitafuta tuzo ambayo ni tuzo ya Best East African Artist of the Year. Unaambiwa Harmonize na Zuchu watachuana pamoja. Diamond, Harmonize na Zuchu watakuwa wote kwenye kipengele kimoja, wakati Meddy, Nikita, Eddy Kenzo wakiingia pia kwenye kipengele hicho hicho, ambapo naambiwa kuna wasanii sita: Zuchu, Eddy Kenzo, Nikita, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Meddy. Wao wameonekana kwenye kipengele ambacho kimeandaliwa na tuzo za nchini Nigeria ambazo zinafahamika kwa jina la The Headies, THE na Headies ya HEADRES, The Headies, ambapo naambiwa kipengele cha Best East African Artist of the Year kina ingiliwa ama kimeingiza wasanii hao ambao ni Diamond, Harmonize, Meddy, Eddy, Nikita pamoja na Zuchu, na wote watakuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanapokea tuzo hiyo. Kwako utampatia nani kati ya Zuchu, Harmonize, Diamond Platnumz, Meddy, Nikita ama Eddy Kenzo? Niambie kwa njia ya comment, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Hii ni moja kati ya update ambayo pia nimeipokea, ningesema sina budi kuisogeza kwa ajili yako. Niambie kwa njia ya comment.
Watu wanataka kuona, wasikie vocal, eh? Mtu pale inapigwa guitar live pale, drums nini, shindana na vile vitu. Sifai masiala mzee. Tunahitajika tuende ki international, lakini international kwamba tupate watu wanajua wanaimba kweli.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanaimba uongo sana.
Ah, ujanja ujanja mwingi bwana. Ujanja ujanja mwingi.
Hivi mpaka ukamilike kuwa msanii kabisa lazima umekamilisha vitu gani? Yaani wewe uitwe msanii.
Hapo kuna msanii na mwanamuziki. Msanii hata hapa tulipokaa hapa kuna Manfido, huyu ni msanii pia. Kwa sababu anachora, si ndio eh? Kuna msanii wa maigizo pia. Sio umeelewa? Kwa upande wetu mimi nazungumzia mwanamuziki. Ukiita mwanamuziki na maana umekamilika. Mwanamuziki ambaye anaufahamu muziki. Sawa, nikizungumzia na ufahamu muziki katika njia mbili kuu. Cha kwanza, ajue misingi ya muziki. Misingi ya muziki. Cha pili, kukamilika, lazima wewe unajua kuplay hata chombo hata kimoja, hata chupa kupiga. Unapiga chupa kunaimba te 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 na te te te. Chombo nacho kile. Sio umeelewa? Au nyanga nayo ni chombo. Keyboards, guitar, huyo ni mwanamuziki ambaye afanyaje? Amekamilika. Nimekwambia viwili, vikuu viwili. Misingi ya kuwa mwanamuziki, ujue misingi. I mean, unapotengeneza nyumba, unavyojenga, lazima utaanza na msingi, itapanda, itakuja suma dirisha, itakuja paa, utakuja suma nini na nini, utapaua, nyumba inakuwa imefanyaje? Imekamilika. Misingi, nikizungumzia misingi, nikupe tu mfano mmoja. Misingi, kujua key. Kwa sababu leo unaweza ukaenda Marekani, umeenda kufanya show, unauliza, hey, nyimbo yako ipo key gani? Hujui.
Si umeelewa eh? Hujui key gani kama ni C sharp, D flat, F minor, umeona eh? F major au nini, haufahamu. Lazima hivyo vitu vifahamu. Nyimbo yangu ipo katika key gani?
Wasanii wengi vitu kama hivyo vifahamu, do re mi fa sol la ti do hayo.
Ah, hizo do re mi fa sol la ti do hizo, yani ndo nani mambo uimbaji wa crescendo, kwamba kuna semitone sometimes inahitajika kwenye uimbaji au flat inahitajika kwenye uimbaji, kuna sehemu inatakiwa flat iwepo. Umeelewa? Sijui vitu hivyo wafanyaje, hawavijui kama sauti mid, low, highs, contralto, sijui alto, sijui nini. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa vifahamu. Kwa hiyo misingi kama hiyo sisi THT tuligewa. Let's say 2011 tulipata safari ya kwenda Atlanta kwenye workshop ya ilikuwa ni New Look Ushers Foundation. Tulialikwa na Asha Limons. Kwa vijana wa THT tulienda kama watano hivi. Alikuwepo Lina, mimi, Barnaba, Mose Kinanda, Mwasiti. Umeona? Tulienda kule, tulienda kujifunza vocal training. Tulienda kugewa vocal training. Sasa cha ajabu, mwalimu alikuwa anapanga sauti, anakutajia alto, high, low. Sasa mtu hujui sasa hapo. Unang'ang'aa macho, umeelewa? Lakini yule mwalimu alitushangaa sisi ni watu wa aina gani. Wala akianza mtu akianza sio anambia okay, hapo si nani ingia sio nini. Mtu anaingia sauti tofauti na ile aliyoanza. Yule mwalimu mpaka anajiuliza hao akina nani? Tulijifanya wajinga, hatujui chochote, hatuna lolote, lakini kumbe sisi kichwani vitu vipo. Sisi paka mziki wa nota ule unaandika hivi ile tunajua pale melody iko vipi, tunatakiwa tuimbe vipi. Kwa tulifundishwa. Kwa vitu vyote hivyo bosi alitutafutia watu wazungu na wazungu wanakuja wanatufundisha. Umeelewa? Kwa ndo nakupa misingi na ya aina hiyo, ni watu wanatakiwa wajue misingi ya muziki. Ni key starting and finishing kwenye uimbaji, kuna kuanza na kumalizia. Lazima uanze vizuri, umshawishi mtu asikilize. Ukianza vibaya mtu asikilize, ukimaliza vibaya pia mtu asikilize na hatopenda. Kwa kuna vitu vingi vingi ambavyo nikichambua ndo nawapa faida. Kwa hiyo inabidi nifungue chuo ili waje niwaje kuwapa faida, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi kama hivyo vya kuzingatia. Yeah.
Hivi unajua tumezoea kuona Amini, watu wanajua kujua Amini kama msanii, Amini Amini, lakini kuna watu wa kufahamu vitu vitatu ambavyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.